Leo umeonaje? Young Africans wameingia lakini wamedominate mpira, wamejitahidi, wamepata bao tatu, Pamba Jiji hajaambulia chochote. Tactically, wewe kama mchambuzi wa mpira, nini umekiona katika mchezo wa leo?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na mchezo umeisha salama, lakini tukienda katika mchezo wa leo umeuona watu wote wanalalamika tofauti. Mimi kwangu mimi nawapa pongezi sana Pamba Jiji. Pamba Jiji, kocha Baraza alikuja na mpango kazi. Mpango kazi wake leo ilikuwa ni kuwazuia Yanga wasiondoe mpira kutoka kwenye mguu wa mtu wa kwanza kwenda kwenye mguu wa mtu wa pili. Hiyo mipango waliweza kuitibua. Wanaitibuaje? Walitibua kwa kufanya rafu, walitibua kwa kuwavaa watu mguuni, kwa kucheza mpira, kwa kuminya, kwa kubana njia, kwa kuzuia. So kwangu ilikuwa ni napokea game moja tight sana leo. Nimeifurahia sana Pamba Jiji na naamini kwamba baadaye wakiendelea wakiongeza vitu vichache, mimi naamini Pamba Jiji tunaweza tukaiona nafasi ya 5 mwakani.
Musa Balakonte unamzungumziaje katika mchezo wa leo? Kwa sababu alianza lakini baadaye alitoka akaingia Azizi Andambwile.
Labda tutoe elimu kwa watu wengi waone katika TV inafuatiliwa sana. Unajua Balakonte ndio msimu wake wa kwanza hapa kucheza Yanga da African. Yanga ilikuwa ina mfumo wake wa uchezaji. The way namba 6 kama ulimuona vizuri Aucho alikuwa na uwezo kutulia na mpira na kutoa pasi kwenye njia. You see? Ana uwezo huyo kufanya hivyo. So Yanga ile na Yanga hii ni vitu vile tofauti. So kwake yeye amekuja kwenye timu ambayo ndo mara ya kwanza anakwenda kuonyesha ukubwa wake. Tuliona michezo ya shirikisho. Alicheza vizuri sana. Alicheza vizuri kwa alikuwa anaweza kufanya block zile, alikuwa anaweza kufanya tackling, anaweza kupiga pasi ndefu, anaweza kufanya chochote kile kwenye uwanja kwa sababu ya timu ambayo tayari amekaa nayo kwa muda mrefu. Leo amekuja Yanga, timu kidogo ina skills yake ya utokaji kutoka chini. Nikimaanisha Baka na Jobu na Baka na mwenzake Jobu wanavotoka, au na Mwamnyeto na mwenzake Baka wanavotoa mpira kutoka chini kutoka kwa goalkeeper Diarra kuirudisha timu kucheza hapo katikati. Sasa hii kidogo tofauti. Kwa nini watu wanamsifia Andambwile? Andambwile yeye alikuwepo msimu ulioisha. Alisajiliwa msimu ulioisha. Alikuwa anaona the way Aucho anavokaa pale chini kuupokea mpira kutoka katika Baka na Jobu na pamoja na Diarra. Alikuwa anajua the way isi Baka anavyosogea wapi, na nino Aucho anasogea kiwango gani kufuata kupokea ule mpira. Kwake yeye imekuwa ni rahisi kuingia kwenye hiyo rhythm kwa sababu anajua Diarra, communication ya Diarra, Baka na Jobu au Baka na Mwamnyeto, yeye anaijua na the way anavyokujiposition na kuhamisha mpira kutoka chini kupeleka juu. Sasa hii huwezi kuona kwa haraka. Lazima ameingia kwenye timu nyingine, rhythm nyingine. Yanga ina rhythm yake na kocha hata alivyoingia watu wanampigia kelele, lakini kocha ana rhythm yake ambayo anaifuata muundo mbinu anaocheza Yanga. Hii kidogo unatakiwa uelewe. Yanga imetoka katika mchezo mpira position. Nikisema mpira position, mpira unapigwa kwenye namba 11, namba 11 anafika. Mpira unaenda kwenye namba 7, namba 7 anafika. Inatakiwa ufike wewe kwenye mpira, yaani mshambuliaji, mchezaji afike kwenye kituo, mpira utamkuta. You see? Nikizungumzia kipindi hicho alikopo akina nani wale Msuva, akina nani Ngasa, walikuwa wanacheza mpira wa aina hiyo wa kukimbia. You see? Leo wamekuja kubadilisha ile rhythm. Alivyokuja Nabi akasema hapana. Kwanza ile switch ile anaanza kuswitch na nino kocha yule alitoka Kongo. Sawa. Mwinyi Zahera aliswitch kidogo ile Yanga. Alivyokuja Nabi akaitengeneza tena kwa draft. Akamtoa kama ulimuona vizuri, akamtoa mchezaji ambaye sasa hivi kwa Azam, Faisal chini, akamleta juu, kwamba alikuwa anataka ubunifu hapa juu uwe katika njia ya uchezaji. You see? So leo umeiona ulivyotoka hivyo timu inabadilika, eh? Umeona ubadilikaji wa mchezo, eh? Sasa huyo ndaka nifike mwisho afu muone Balakonte atakavyokuwa anapata tabu kwenye kati hiyo. Alivyo switch hivyo akaja katoka Nabi akaja Gamondi. Gamondi akamweka Aucho pale chini. Alivyomweka Aucho juu akamweka mtu mwingine. You see? Alivyoondoka rafiki yake sana. Mimi nasema Nabi na Faisal walikuwa ni marafiki sana. Alivyomuondoa Faisal, alivyokuja Aziz Ki akawa ameibadilisha tena. Timu ikawa inacheza katika mpira wa njia. Hapa watu wengi wakasema kampa tena. Do you understand? So leo tunaenda na hiyo rhythm hiyo ya Yanga. Hao wote wanaongea wanaibeba Yanga ile ya kichwani. Lakini mpira sasa umebadilika. Rafiki, yani nikiona urafiki kati ya rais wa Yanga Na rais wa PSG ni marafiki. Angalia mfumo wanaotumia PSG. Walivyoondoa wachezaji wake wenye majina makubwa, wakaleta wachezaji wenye majina ya kawaida, lakini mpira ucheze kwenye njia. Aliingizwa tu Dembele, Hakim, lakini umeona jinsi the way alikuwa anacheza PSG inavyocheza. Ile ya ameiswitch kuitoa kwenye PSG kuleta kwenye Young Africa.
Lakini kipindi cha kwanza tulikuwa tunaona namna gani Balla Conte anapata tabu sana kukabiliana na Kelvin Nashon. Na ulikuwa unaona almost passes nyingi zilikuwa zinapigwa lakini hazimfikii mtu, zilikuwa long balls nyingi zisizokuwa na malengo. Unachotaka kumaanisha wewe kwamba Balla Conte leo alipata tough game kwa Nashon, kwamba kwenye rate unaweza ukampa rate ndogo sana Balla Conte mpaka kipindi anatoka kulinganisha na alivyoingia Azizi Andambwile?
Hapo sasa unataka kunitega kitu ambacho sio kweli. Labda nieleze vitu vizuri kwamba kwanza tunao sababu ya kumsifia Kelvin Nashon. Anamcheza vizuri. Amecheza vizuri. Hata kipindi cha pili magoli mawili yamepatikana, lakini yalipatikana kwa professional player. Yaani uwezo wa binafsi wa mchezaji kuamua anachokifanya. Alizidiwa tuseme alivyoingia Doumbia. Doumbia tunajua career yake, amecheza wapi. Ana hata uona the way anavyoondoka na mpira, anavyotoka nao, anavyopiga pasi ndefu, pasi fupi. Hapo kidogo limpa shida. Akiwa anamfuata Doumbia, Doumbia hawezi kukaa na mpira kwa wakati mmoja. Anachukua mpira na kuhamisha njia nyingine. Hawezi kutoka hapo kwenda kufuata kule. You see? Sasa hebu tuende katika hicho cha kwanza. Leo Balla Conte nilikwambia hapo, nilikuwa nakupa mfumo. Balla Conte kule alikuwa anakocheza ile mipira ya kupiga alikuja kwa nikipiga pale nitakwenda pinpoint. Ambao huyu Khaled kama angekopo Ramovic, yule Balla Conte alikuwa bonge la mchezaji leo. Na sio leo tu, angekuwa bonge la mchezaji Young African. Lakini sasa wameswitch hiyo kitu. Mpira unatakiwa uende kwa mtu lakini ufike mguuni. Anapo switch kwenye kuna pasi kama mbili tatu zilikuwa zinatoka nje. Yes. So anavyoamua kuiswitch vile, mtu hajafika eneo la tukio, lakini pia msimlaumu sana Balla Conte. Leo hata Max Nzengeli alikuwa anacheza anaingia sana ndani. Mipira alikuwa anacheza katikati na alikuwa anacheza kama namba 10, lakini namba 10 yake Max Nzengeli ni mfupi, ukimpigia mipira mirefu unamtesa. You see, kwangu mimi naweza kusema Balla Conte tumpe muda. Hebu tuendelee kumpa muda wakati Mungu kocha anavyofanya anavyo switch ile timu yake, naamini ataingia kidogo kidogo. Lakini lazima tumpe naye credit yake Andambwile, amechukua advantage ya huyu anapokuwa anavyopata tabu kuingia kwenye timu. Yeye mwenye uwezo wa kukaa na timu, kwa leo na uwezo wa kukaa na timu muda mrefu, akiingia anaweza kufanya kitu. You see? Lakini na Kelvin Nashon leo amezuia mashambulizi mengi sana. Ameweza hata kama kutumia kiatu, unajua namba 6 sio mtu kujiremba remba, sio. Alikuwa anaweza kuingia kwenye kufika kwa watu, anaweza kuchukua mali, anaweza kutafuta pasi ndefu, pasi fupi anapiga. Yeye Nash hizo kitu anaweza. Ana uwezo wa kufanya hivyo toka alikuwa Singida Black Star. Alifanya vizuri sana. Alikuwa kuzima pale, kuna watu walikuja kuja wazuri, wakina Chekeli, wakina nani, lakini alikuwa anakaa bench. So hii lazima tumpe credit yake.
Maxi Mpia Nzengeli ameendeleza kile ambacho anakifanya mara zote. Msimu uliopita aliscore katika game yake ya kwanza ya ligi. Msimu huu amescore katika game yake ya kwanza ya ligi, lakini pia amechukua tuzo ya man of the match. Unamwongeleaje Max Nzengeli katika mchezo wa leo? Na tuchukue rewind nyuma ya mchezo uliopita pia, umeonaje performance ya Max Nzengeli hasa katika mchezo wa leo pia?
Max Nzengeli ni mchezaji mwenye career ya ukabaji, kutoa pasi timu inapokuwa imezidiwa anaweza kurudi na kuanza zile hatua. Uchezaji wake mimi na ufurahia mara zote kwa sababu angalia, usiangalie mechi ya jana tu. Mimi mechi kubwa ambayo nilimpatia credit kubwa aliyocheza na Mamelodi Sundowns kule South Africa. You see, umeona the way alikuwa anaweza kusaidia timu ikiwa inatoka chini, ikiwa imekabwa, imeziwiwa katikati, alikuwa anaweza kurudi na kutembea hizo njia. So kwangu mimi nachukulia nimpe tu pongezi zake, lakini lazima aongeze jitihada, lazima aongeze. Sasa ligi ni kubwa, watu na watu, timu zinasajili. Akifanya mazoezi kwa jitihada kubwa, apate extra time ya kufanya mazoezi, kuwa fit. Lazima uwe fit kwa sababu ukigongana na mtu kama uko fit utaumia. So mimi nadhani ichukue nafasi hii kumpa hiyo nafasi na kumwelekeza kwamba awe na kuna wakati wa kuachia aachie, kwenye wakati wa kuchezea mpira achezee, lakini usije kujitafutia lawama ya kupata jeraha ambalo ukaigharimu timu kwenye michezo inayofuata.
Mchezaji gani leo kakufurahisha sana kutoka mwanzo wa mpira hadi mwisho wa mpira kwa timu zote mbili, ukiachana na Yanga tu au ukiachana na tuzo ya iliyotolewa na bodi ya ligi?
Mimi leo mimi hapa ningelikuwa ndio nachagua mchezaji bora wa mchezo, ningempa Kelvin Nashon kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Timu, wachezaji karibuni wote walikuwa wameshakubali matokeo.
Wameshakaa rhythm yao kichwani kwamba Yanga ni timu kubwa na wachezaji wakubwa, lakini yeye aliweza kuutuliza ule mchezo, aliweza kutuliza kwa ukubwa wake, ingawa ni bado umri wake bado mdogo, lakini uwezo wa kuchezea mpira aliweza kutuliza. Lakini kwenye nafasi nyingine kwenye Yanga, mimi kwangu Doumbia nampa hiyo nafasi kwa sababu alijua tatizo la Yanga kipindi cha kwanza kiko wapi, akaja kaingiza professionalism yake na uwezo wa kutembea mpira njiani. Leo watu wengi kwa kila anapogusa touch watu kwa wanaamka sana. Mimi kwangu ningempa yeye.
Eh bana, asante sana, ilikuwa wakati mzuri sana kuwa na wewe.
Asante sana.
Asante sana.